Hapana. Mimi ni mume wa mtu. Tayari na mke wangu.
Yule ni mkeo na mimi nitakuwa mkeo.
Hapana. Siwezi kuwa na wake wawili. Mke wangu ananitosha, nampenda. Malkia. Hapana.
Odo, sikiliza. Mimi sio mjinga kukuchagua wewe. Katika kijiji hiki kuna wanaume wengi sana, lakini nimekuchagua wewe. Wewe ndiye utakayekuwa mume wangu.
Mwana mfalme. Sipingani nawe lakini nina mke wangu tayari. Naomba unielewe.
Huwa sitaki kuongea mara mbili. Itakuwa.
Haiwezekani. Ndicho ulichoniitia? Mbona siwaelewi? Siwezi. Naomba basi niondoke. Mke wangu ananisubiri nyumbani.
Odo. Sauti ya Malkia haiwezi kupingwa.
Sijapinga, ila nina mke wangu, siwezi kuwa na wake wawili. Mtu ambaye sijamchagua mimi siwezi. Na mke wangu, naomba mniruhusu niende. Naomba niende.
Mtukufu Malkia.
Abe.
Amekataa na ameondoka.
Nini? Ataondokaje? Namhitaji yule. Sawa? Yaani kakataa kwa utaratibu. Naombeni mkamkamate. Sawa? Namhitaji hapa. Sawa?
Sawa mtukufu Malkia.
Naomba muongozane. Mkamkamate popote alipo, namhitaji hapa kwenye ngome. Hawezi kunichezea.
Vipi? Odo, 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 Odo. Shida nini?
Umetumwa na wewe?
Nimetumwa nini? Eh? Tatizo nini Odo?
Niambie rafiki yangu, au umetumwa?
Sasa mimi nitumwa nani?
Mavungo.
Mimi kwanza sijui chochote, hebu niambie shida nini? Kwani unanikimbia shida nini?
Maisha yangu hapa hatarini sasa hivi.
Hatarini kivipi tena Odo?
Mwana mfalme
amefanyaje sasa?
Anataka mimi kinguvu.
Na Odo mambo yako bwana. Sasa kama nakutaka mwana mfalme shida nini sasa?
Unajua nina mke.
Sasa una mke, lakini wewe hiyo ni bahati.
Bahati?
Ndio.
Ipi?
Kwa mwana mfalme.
Mimi sijafuata ufalme wala sijafuata sijui mwana mfalme. Mimi na maisha yangu na nampenda mke wangu. Nimeridhika na hali yangu bana.
Huyo mke wako atabaki kuwa mke wako. Lakini kwa mwana mfalme pale ndo kila kitu.
Kila kitu eh?
Ndio maana pale utaishi maisha ya kifalme na heshima utakuwa nayo, utaheshimika kwenye kijiji.
Mavungo. Yaani mimi nashindwa kuelewa.
Ni heshima hiyo Odo.
Hapana. Hivi ngoja, kwa mfano umewekewa bakuli la huku nyama huku dagaa. Unachagua nini?
Nyama.
Nilijua.
Ah, ni kweli.
Sasa nimesharidhika na mke wangu.
Kwa hiyo mke wako ule ni dagaa. Si ndio hivyo?
Utajua wewe. Mimi nakwambia mimi sina shida ya kuwa na mwana mfalme. Nina maisha yangu binafsi.
Sikia. Mke wako ni dagaa, lakini njoo kwenye nyama kitu tepe tepe.
Wanatumia mambo ya kuforce watu wengine kuingia kwenye mapenzi kinguvu. Mimi sipo hivyo, sipo hivyo Mavungo.
Sasa Odo, hapa kwenye kijiji kizima vijana wengi wanamng'ang'ania yule bwana kutaka. Yaani sio sisi tunamtaka yeye.
Sasa mimi sitaki.
Nenda.
Sikia. Mimi sijafunzwa hivyo. Moyo wangu mimi ulishajitoa kwa mtu huyu mmoja. Sina shida ya mwana wa mfalme wala cha nani wala cha nani.
Ehe.
Mimi nimesharidhika na mke wangu na baki na mke wangu. Kwa hiyo na wewe kama unataka kunishauri niende kwa mwana mfalme, sipo tayari.
Mimi nakwambia maneno yangu ya mwisho, Odo. Hii bato unayoichezea leo hii haijirudii. Sawa, unachezea shilingi chooni, mimi nakwambia rafiki yangu.
Mimi sina shida na hayo. Sikia nikwambie. Mimi mwanangu, yani hivi unavyoniona maisha yangu bado hapa hatarini. Mke wangu anapata shida, mimi napata shida. Sina shida na hayo mambo mnayotaka nyinyi.
Subiri sasa. Unasikia Odo? Huko sasa ulikuwa unaelekea wapi?
Unafikiri unaenda? Naenda kwa mke wangu.
Mimi
Naenda kwa mke wangu.
ndio unikimbie kihivyo?
Nikukimbia kwa sababu mwana mfalme anatuma watu kunikamata.
Lakini utakuja kunikumbuka. Mimi naenda. Odo, mimi nakwambia.
Nikumbuke, nikumbuke wewe mke wangu.
Pale bwana kwa mfalme la bwana.
Yaani mimi niende kumkumbuka mke wangu, nikumbuke wewe rafiki yangu, tunabaki rafiki.
Alafu kitu liko hivi.
Acha ujinga wewe.
Acha mambo yako wewe. Kitu lina tepe.
Nenda wewe.
Haya, mimi naenda zangu bwana wewe.
Uhusi kweli wewe.
Chana na mimi.
Odo, odo, odo. Odo.
Samia rafiki yangu. Come on. Vipi?
Safi hali, mbona naona mawazo nini?
Bwana, nimechanganyikiwa.
Nini tena?
Binti mfalme analazimisha mimi niwe mume wake. Mimi sitaki, mimi na mke wangu. Isitoshe nampenda sana mke wangu. Siwezi.
Pole sana. Ila jaribu kulihangaikia hilo swala.
Yaani nakwambia mimi siwezi kabisa. Mimi yule sio chaguo langu hata kama ni binti wa mfalme. Pote la petu, mimi na mke wangu mimi. Mke wangu atahisi mimi nimemsaliti, simpendi. Kumbe sio kabisa. Mimi nabaki na ndoa yangu.
Ni kweli kabisa hilo swala linauma, ila lihangaikie.
Sawa.
Sawa.
Shida gani? Una shida gani?
Kuja.
Umefanyaje?
Umeisha mazao yangu pale.
Wapi nimeisha mazao?
Hizi ng'ombe zako zilizokula mazao yangu pale.
Mimi ng'ombe zangu zimetokea huku sasa hivi.
Wewe umepitia shamba la kwako ile.
Mimi huko sijaenda mimi huko leo.
Wewe toka asubuhi umechungia mazingira haya.
Hapana, sio mimi bwana, wewe vipi?
Sogea.
Niende wapi? Niende wapi? Halo. Sijalisha mimi leo ng'ombe sehemu yoyote bwana.
Wewe toka asubuhi ulikuwa unachunga mazingira kama.
Ah, sio mimi, wewe umenifananisha.
Eh?
Labda kama mtaka nipe kesi sema. Halo, halo. Nakumbana hizi.
Tutaonana.
Nenda bwana.
Tutaonana.
Nenda.
Unajivunia nini wewe?
Nenda.
Tutaonana.
Mimi sijalisha ng'ombe zako sehemu yoyote mimi.
Wewe unajivunia sijui nini, sijui uchawi, sijui babako.
Nenda nimekwambia.
Haya, tutaonana.
Mimi ningeua leo.
Ulikuwa unaua mwanangu.
Ningeua kabisa we.
Umeamua kabisa.
Mimi na hasira wewe.
Eh.
Yaani anijui yule.
Jamaa wangu wewe.
Ah.
Utapata kesi wewe.
Mwana mfalme.
Abe.
Ng'ombe za mzee Mgalu zimekula mazao yangu shambani.
Hata salamu.
Samahani.
Leo umekutana naye?
Ndio, nimejaribu kumuelekeza, amekuwa mkali.
Namuhitaji kesho haraka sana.